Nyingine.
Karibu mtazamaji katika michezo na burudani. Tuanzie na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Botswana katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliofanyika jioni ya leo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Evans Muhando ana ripoti zaidi.
Dakika 87 nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta anaifungia Taifa Stars bao la pili ambalo linahitimisha ushindi wa magoli 2-0 wanaopata timu ya taifa Tanzania dhidi ya Botswana. Mapema nyota huyo anacheza soka la kulipwa katika timu ya KRC Genk inayoshiriki ligi soka daraja la kwanza nchini Ubelgiji. Aliifungia goli la kwanza katika dakika ya pili tu ya mchezo huo, ambao kocha mpya Taifa Stars Salum Mayanga anasema ni mwanzo mwema kwake pamoja na kikosi cha Taifa Stars.
Nia sasa hivi ni kuita vijana kuanza kuangalia tunafanya kitu gani tuende mbele, na inawezekana pia tusingeshinda leo tungefungwa, bado vijana wamecheza vizuri, wamecheza kwa nidhamu, wamejituma. Sasa kwa pamoja naomba tuungane, vitu ambavyo vya kiufundi zaidi naomba tuacheni pale itakapobidi, tutafuata maoni yenu.
Mara baada ya mchezo huo, nahodha Mbwana Samatta na kiungo mshambuliaji Faridi Musa wanasema ushindi huo unaweza kuongeza hamasa katika kikosi cha Taifa Stars.
Na imani hiyo kwamba hata kama haijaongeza kwa kiasi kikubwa, lakini kwa kiasi kidogo itakuwa imewavutia watu na kuona kwamba timu ya taifa inaweza ikashinda pia, sababu haikuwa mechi ndogo, ni mechi ya timu ya tulicheza na Wabotswana ambao walikaa wakachagua timu yao ya taifa, wachezaji ambao wanawaamini na wamekuja huku. Kwa hiyo mimi nafikiri tuheshimu wachezaji wetu kwa hichi ambacho wametupatia, kwa sababu wamepigana mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba tukiwa Tanzania hakuna baya ambalo linatokea, kwamba uwanja wa nyumbani tuutumie vizuri kila wakati tunapopata michezo kama hii ya kimataifa.
Kuna kitu tofauti tumefanya ambavyo vimesaidia timu yetu kusonga mbele. Hicho ndio cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na naomba vijana wenzangu pia wajitokeze kucheza professional kwa sababu pia ni hizi.
Katika mchezo huo Taifa Stars ingeweza kuondoka na ushindi mnono zaidi kama safu yake ya ushambuliaji ingekuwa makini, hasa kwa kiungo mshambuliaji Simon Msuva ambaye alipoteza nafasi kadhaa za wazi za kufunga. Taifa Stars itashuka tena dimbani siku ya Jumanne kucheza mchezo mwingine wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Burundi Intamba Mu Rugamba, mchezo ambao pia upo katika kalenda ya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Kutoka uwanja wa Taifa, mimi ni Evans Muhando wa TBC.
Naam, katika mchezo huo mashabiki wengi walijitokeza kuishangilia Taifa Stars wakiongozwa na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo mmoja kati ya mashabiki aliyekuwa kivutio uwanjani hapo ni shabiki mlemavu wa macho ambaye pamoja na ulemavu huo hakuwa nyuma kuishangilia Taifa Stars. Shabiki huyo Babu Ali anasema kupenda kwake mpira miguu na mahaba yake kwa timu ya taifa ndio kichocheo kikubwa kwake kujitokeza uwanjani na kuishangilia kwa nguvu timu ya taifa, huku nahodha Mbwana Samatta akimpongeza shabiki huyo kwa uzalendo wake.
Mimi kusema kweli nimezaliwa niko mzima kabisa, nimesoma niko mzima kabisa. Haya matatizo kutokuona nimepata pressure ya macho mwaka 2000. Hali ya kuwa mpira bado naupenda na mpira nimecheza. Ndio. Hisia ninayo kwa sababu na mapenzi ya mpira na mimi mwenyewe mpira nimejua kucheza. Kwa hiyo nafahamu kila jambo.
Nimpongeze jamaa kwani ameonyesha uzalendo wa hali ya juu sana, kwamba kwa ulemavu ambao wanao nafikiri wengi ni ngumu sana kuja sehemu kama hizi, lakini jamaa ameonyesha uzalendo na moyo wake umemtuma kwamba pamoja na kwamba haoni, lakini still anaweza kutusupport. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kama funzo kwa Watanzania wengine waweze kutusupport pia.
Naam, ni shabiki huyo Ali Musa maarufu kama Babu Ali akiwa na kikosi cha ushangiliaji pamoja na ulemavu wa macho bado anaisapoti Taifa Stars.